Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Maana ya kikosi kipana ndiyo hii. Maana ya kikosi cha kuwa na wachezaji wenye ubora ndiyo hii. Hii leo tena Simba ipo dimbani majira ya saa 2:15 kuvaana na mabingwa watetezi wa kombe hilo la Mapinduzi, Mtibwa Sugar. Simba siku ya jana waliibuka na ushindi wa magoli 3-1, huku Miraji Athumani Sheva akionyesha ubora wa hali ya juu, huku pia Meddie Kagere naye akionyesha uwezo wa hali ya juu. Hivyo hii leo kocha Selemani Matola amekuja na mfumo ule ule ambao aliutumia kwa siku ya jana, na hii leo amerudi nao kwa ajili ya kuiangamiza Mtibwa Sugar, huku akiwa na kumbukumbu kwamba walifungwa fainali kwenye msimu uliopita wa Kombe la Mapinduzi. Hivyo hii mechi ni kama ya kisasi. Hebu tuende tuangazie kikosi ambacho kinaangazia kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye majira ya saa 2:15 za usiku. Nafasi ya ugolikipa Beno Kakolanya. Selemani Matola anaendelea kukipanga kikosi ambacho anahitaji ushindi, naye aweze kuonekana kwamba ni moja ya makocha wenye ubora kwa hapa Tanzania. Huku Simba ikiwa inatafuta kocha mkuu, Selemani Matola anaonyesha kwamba naye yupo kwenye ubora. Beno Kakolanya amempa nafasi tena kwa mara nyingine. Jana alicheza na hii leo pia anacheza. Namba 2, David Kameta. Mechi ya siku ya jana dhidi ya Chip Kills aliweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu. Hivyo hii leo tena anarejea baada ya mechi ya jana aliweza kupiga assist 2. Hivyo na hii leo tena kwa mara nyingine anahitaji kuonyesha ubora wake ambao ameuonyesha kwa mechi ya jana. Namba 3, Mohamed Hussein Tshabalala. Mchezo wa jana hakuweza kupata nafasi, alianza Gadiel Michael. Hii leo Gadiel Michael anakwenda kukaa kwenye kiti akimwachia nafasi Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4, Kennedy Juma. Kennedy Juma, moja ya mabeki ambao wamekuwa na ubora wa hali ya juu. Jana alicheza na Moya, lakini leo pia kwenye eneo hilo amepangwa, ambaye pia ni namba 5 kwenye mchezo wa leo ni Joash Onyango. Hivyo 4 na 5 Kennedy Juma pamoja na Joash Onyango. Mnakumbuka combination hii ya Joash Onyango na Kennedy Juma ndiyo ambayo ilianza kwenye mchezo wa Ihefu wakati ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara inaanza. Hivyo mchezo dhidi ya Mtibwa, wanafahamu Mtibwa ni bora, hivyo hawanahitaji kupata ushindi mapema Simba Sports Club. Hivyo 4 na 5 Kennedy Juma pamoja na Joash Onyango. Kwenye eneo la kiungo, yani namba 6, atacheza Tadeo Lwanga. Mchezo wa siku ya jana aliweza kuonyesha kitu ambacho anacho, japo wengi kama hawakumuelewa hivi. Leo hii tena kwa wakati mwingine Tadeo Lwanga anapewa nafasi tena aweze kuonyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu amempatia. Hivyo moja kwa moja anacheza namba 6, huku kwenye eneo hilo akiwa na msaidizi wake ambaye ni Mzamiru Yasini, ambaye pia anacheza kama namba 8, lakini pia atakuwa anakaba zaidi pamoja na Tadeo Lwanga. Mzamiru Yasini tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Hivyo leo moja kwa moja yuko kwenye eneo la kiungo, huku kiungo cha juu yao atacheza Hassan Dilunga, yani namba 10. Hassan Dilunga tunafahamu ubora wake, tunafahamu jinsi ambavyo amekuwa ni mchezaji ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu, hivyo atacheza kwenye kiungo cha juu. Lakini pia winga wa kulia Miraji Athumani Sheva. Miraji Athumani Sheva Mchezo wa siku ya jana aliweza kufunga magoli mawili huku pia akiweza kutoa assist, hivyo alionyesha uwezo wa hali ya juu kwa upande wake. Hivyo kwenye mchezo wa hii leo anataka kuonyesha kitu ambacho pia anacho Miraji Athumani Sheva. Lakini pia winga wa kushoto atacheza Francis Kahata. Mchezo wa siku ya jana hakuweza kupata nafasi ya kwanza, hivyo hii leo moja kwa moja kocha Selemani Matola amempa nafasi. Lakini pia namba 9 Meddie Kagere, mechi ya siku ya jana aliweza kufunga goli moja. Selemani Matola anaendelea kumwamini, anaendelea kuona kwamba kuna kitu haswa ambacho anakipata mbele ya Meddie Kagere. Hivyo Meddie Kagere moja kwa moja kwenye eneo la ushambuliaji. Nirejee Beno Kakolanya nambari 1, 2 David Kameta, 3 Mohamed Hussein, 4 Kennedy Juma, 5 Joash Onyango, 6 Tadeo Lwanga, nambari 7 Miraji Athumani Sheva, nambari 8 Mzamiru Yasin, nambari 9 Meddie Kagere, nambari 10 Hassan Dilunga, nambari 11 Francis Kahata. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye majira ya saa 2:15. Kwa upande wako Simba atatoboa mbele Mtibwa. Tunafahamu Mtibwa yeye yupo timu nzima akiwa amekuja na full nondo, lakini kwa upande wa Simba ndo hivyo, wanabadilisha baadhi ya wachezaji kwenye kikosi hicho, lakini bado ukitazama kikosi cha Simba kina wachezaji wenye ubora. Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.